Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ya, unaambiwa siku zote usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Ishu ya Miss Tanzania mwaka 2006 anamzungumzia Wema Isaac Sepetu kutokuzaa. Imepindishwa pindishwa we, kumbe ana gonjwa ambalo linamzuia kunasa ujauzito. Sasa nani kasema hayo? Ni Wema Isaac Sepetu mwenyewe ndiye alifunguka siku za hivi karibuni mbele ya mwandishi wa gazeti la Risasi alipokuwa akifanya naye interview nyumbani kwake Salasala jijini Dar es Salaam. Karibu keti. Hivyo ndivyo safari ya mahojiano kati ya mwandishi huyo na misi huyo ilivyoanza na kuwafikisha katika kuzungumzia swala zima la Wema Isaac Sepetu kutokunasa ujauzito. Haya hapa mahojiano mwanzo mwenga. Mwandishi: pole na kuumwa, maana leo ndio tunaonana. Wema Sepetu: asante sana, niliumwa sio mchezo. Mwandishi: ndio hiyo ishu ya kukatwa utumbo. Swali hili lilizingatia habari ambazo zilizagaa kidogo kipindi cha nyuma kwamba Wema Isaac Sepetu alikwenda huko nchini India kufanyiwa operation ya kukatwa utumbo ili kupunguza mwili na kujenga mwonekano mzuri. Wema Sepetu kwa mshangao, ha? Kukatwa utumbo tena? Unajua mimi sijakatwa utumbo kama watu wanavyosema. Ningekatwa utumbo nisingekuwa hivi sasa hivi. Mwandishi: nini sasa kilikuwa kikusumbua? Maana kuna wakati ulikwenda India kwa matibabu. Wema Isaac Sepetu: unajua mimi nilikuwa na tatizo kubwa sana kwa upande wa tumbo langu la uzazi alilosababisha nisiweze kuzaa kwa muda wote huu. Mwandishi: pole sana. Tatizo ambalo lilikuwa likikusumbua usizae ni tatizo gani hilo? Wema Isaac Sepetu: ngoja niweke wazi leo watu wote wajue. Mimi na ugonjwa ambao unasababisha mayai yangu ya uzazi kutoboka na kushindwa kupevusha mbegu za uzazi. So Wema Isaac Sepetu alifunguka tatizo ambalo linamfanya asiweze kushika ujauzito. Sasa ni kipindi cha kutazama kwa kina gonjwa hilo linalomsumbua Wema Isaac Sepetu. Mara baada ya Wema kufichua siri ya tatizo ambalo linamzuia kuzaa, ana kwamba waliligundua madaktari wa uko nchini India ambako alifanyiwa upasuaji. Gazeti hilo la Risasi litaka kujua ugonjwa huo unaitwaje, kwa sababu Wema mwenyewe alishindwa kufafanua kwa undani wa ugonjwa wake, dalili zake, visababishi, tiba na kinga yake. Gazeti hilo liliweka kuwa assignment na kulifanyia kazi kupitia madaktari bingwa wa magonjwa ya wanawake. Tuendelee na mazungumzo. Mwandishi: kwa hiyo video uliokuwa ukionekana uko hospitali hapa Bongo ilikuwa ni nini? Wema: unajua baada ya operation ya India niliporudi nikapata tatizo la kushindwa kupumua vizuri, na kingine nikapata maambukizi ya bakteria kwenye kidonda na pressure ikawa inashuka. Mwandishi: oh, kwa hiyo baada ya upasuaji huko India tatizo la mji wa uzazi limeisha? Wema: endelea na matibabu, lakini tatizo limeanza kupungua. Nafikiri baada ya mwaka nitakuwa mzima kabisa. So kwa mujibu wa Wema Isaac Sepetu, baada ya mwaka mmoja atakuwa amepona na ataweza kushika ujauzito. Sasa issue ya kansa ikaibuka. Mwandishi: gazeti la Risasi linakuombea heri ugonjwa huo uweze kuisha na kukurejeshea furaha yako. Wema Sepetu: nashukuru, ila kiukweli hali ilikuwa mbaya sana, maana madaktari wa India waliponifanyia vipimo walisema kama ningechelewa kutibu ugonjwa uliokuwa ukinisumbua ungeweza kubadilika na kuwa kansa na hivyo kuhatarisha maisha yangu. Mwandishi: du. Kwa hiyo baada ya operation kufanikiwa wamekuhakikishia kuwa hatari hiyo haipo tena. Wema Sepetu: ya, hakuna kitisho tena, hali imerudi kama kawaida. Ebane, hayo ni maongezi kati ya mwandishi huyo wa habari wa gazeti la Risasi na Wema Isaac Sepetu. Sasa ngoja tuangalie daktari anazungumziaje ugonjwa huu wa Wema Isaac Sepetu. Ameufafanua kwa kina na kwamba je, ni kweli unatibika au la, na kama kweli unatibika Wema Sepetu atapata ujauzito au la.
Ngoja tuangalie maneno ya daktari. Gazeti hilo liliamua kumtafuta dokta maarufu, dokta mashuhuri kweli kweli. Anamzungumzia Dr. Godfrey Charles kutoka Muhimbili, na yeye alisema yafuatayo. Kama Wema ameeleza kuwa amekuwa na tatizo kwenye via vyake vya uzazi na kwamba mayai yake yamekuwa akishambuliwa na virusi kiasi cha kushindwa kupevuka, basi ni kweli, lakini msaishe tu kwamba huwa mayai hayatoboki bali huweka vimbe ndogo ndogo nyingi kwenye yai. Amesema hayo Dr. Godfrey Charles. Ameeleza kuwa tatizo hilo kitaalamu huitwa polycystic appearing cyst na ugonjwa huo huitwa polycystic ovarian disease, yani PCOD. Hiyo ni kitaalamu zaidi. Uvimbe wa aina hii unakuwa umezungukwa na vijivimbe vingine vidogo vidogo na sio matobo, na huonekana hata kwa wanawake wenye afya njema kabisa au wale wenye matatizo ya hormone. So mwanamke yoyote yule anaweza kupatwa na tatizo hili. Dalili kubwa ni mwanamke kukosa hedhi, kukosa hamu ya tendo la ndoa, huwa na homoni nyingi za kiume kuliko za kike, na wengine kuota ndevu au vinyweleo vingi mwilini, na mara nyingi wakumba wanawake wanene. So hizo ndo dalili za PCOD kwamba unakosa hedhi, unakosa tendo la ndoa, hamu ya tendo la ndoa I mean. Pia unakuwa na vinyweleo vingi mwilini na homoni nyingi za kiume kuliko za kike. Amesema hayo Dr. Godfrey Charles. Aliendeleza kwa kusema, lakini mwanamke pia anaweza kuwa na uvimbe unaojulikana kitaalam kama follicular cyst. Hii hutokea wakati ovulation, yani uchavushaji wa yai isipotokea, au baada ya kiungo kiitwacho corpus luteum, yani kondo la uzazi kuanza kusinyaa na kupotea yenyewe. Hii ni baada ya kutopachikwa kwa yai kwenye kuta za mfuko wa uzazi, yani uterus. Uvimbe huu unakuwa na wastani wa inchi 2.3 kwa upana. Uvimbe huu husababisha maumivu makali sana katikati ya mzunguko wa hedhi, yani siku ya ovulation. Maumivu haya kitaalam yanajulikana kama mitoshma na huonekana kwa wanawake kwa kiwango cha robo moja tu wenye aina hii ya uvimbe. Kwa kawaida uvimbe huu hauna dalili zozote zile. Sasa uvimbe kwenye mayai ya mwanamke, yani ovary, hutokana na mkusanyiko wa maji yanayozungukwa kumradhi na kuta nyembamba ndani ya mayai ya mwanamke. Uvimbe huu ambao hupatikana ndani ya mayai ya mwanamke ndio unajulikana kama ovarian cyst. Kwa kawaida mwanamke anakuwa na mayai mawili katika mwili wake, anakuwa na mayai mawili, yai moja upande wa kulia na jingine upande wa kushoto kwake. Mayai haya hupatikana pembezoni mwa mfuko wa uzazi, yani uterus. Mayai haya ya mwanamke huanza kuzalisha mayai ya uzazi yanayojulikana kama ovum. Yanayojulikana kama ovum. Alisema hayo Dr. Godfrey Charles. Sasa tiba ya PCOD ni nini? Akizungumzia tiba, Dr. Chale alisema mwanamke mwenye vivimbe kwenye mayai yake mara nyingi hutibiwa kwa dawa kwa muda mrefu kidogo. Mara nyingi hutumia dawa za kisukari aina ya Metformin. Endapo matumizi ya dawa yatashindwa kuondoa tatizo, basi hatua za kufanyiwa upasuaji huchukuliwa kwa lengo la kuviondoa vivimbe kwenye mfuko wa uzazi. Aliyasema hayo Dr. Godfrey Charles. Sasa umeongea mengi sana Dr. Chale. Swali letu ni je, Wema wetu anaweza kushika ujauzito? I mean, Wema wetu anaweza kuzaa? Kwa mujibu wa Dr. Chale alisema mgonjwa yoyote yule anapopewa matibabu sahihi na yeye kuzingatia ushauri wa kitaalamu atakaopewa, basi uwezekano wa kuzaa upo kwa kiwango kikubwa. Uwezekano wa kuzaa upo kwa kiwango kikubwa. Lakini kama tatizo halijatibiwa, mwanamke hata atembee na wanaume 100 ni nadra sana akupata ujauzito. Antanukuu maneno ya Dr. Charles, kama Wema amefanyiwa upasuaji na anazingatia ushauri wa madaktari wake, atapona kabisa na ataweza kupata ujauzito bila wasiwasi wowote kabisa. Ebane, ni habari njema kwa kweli kusikia kuwa Wema Isaac Sepetu anaweza kupata ujauzito. Maana wengi wanajua Wema ni mgumba na hawezi kupata ujauzito. Kumbuka tu tatizo la Wema Isaac Sepetu kutokuzaa Limekuwa likipata nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari, huku kukiwepo na taarifa kinzani kuhusu mrembo huyo aliyepita kwa wanaume wengi kutofanikiwa kuzaa. Miaka miwili iliyopita, kwenye mahojiano yake na moja kati ya kituo cha radio, Wema aliwahi kukaririwa akisema, maneno ya mimi kutokuzaa yananiumiza sana, lakini Mungu hajapenda na sina la kufanya. Do, inatia huruma kwa kweli. Baada ya misi huyo kusikika akisema maneno hayo, msanii mwenzake wa filamu Riyama Ali alimfariji kwa maneno haya: naomba hapa unisikie kwa makini Wema Isaac Sepetu. Nabii Ibrahim alimzaa Nabii Ismail akiwa mzee kabisa. Nabii Ibrahim alimzaa Nabii Ismail ambaye ni Isiaka bila shaka, kwa wale wapenzi wa dini, akiwa mzee kabisa. So Riyama Ali anamfariji Wema Isaac Sepetu, lakini kwa mujibu wa maneno ya Dr. Chale ni kwamba Wema Isaac Sepetu ataweza kushika ujauzito kama atafuata ushauri wa madaktari wake. E bwana, ni taarifa njema kwa kweli, cause watu wengi walihisi huenda Wema ni mgumba, wanaitwa wagumba. Huenda Wema ni mgumba kabisa, hawezi kupata ujauzito total. Lakini kumbe tayari amekwishatibiwa tatizo na muda wote ule anaweza kushika ujauzito. Una lipi la kusema juu ya hili? Tuachie maoni yako hapo chini, namaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba. MIDDLA3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow sasa, namaanisha Instagram, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya chamana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kushukuru wewe hapo kwa kunisikiliza mwanzo mwenga. E bana, tukutane tena wakati mwingine and bye bye.
We are one, and like you, I wanna see the world.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.